Heavyweight jana kuna baadhi ya matukio ambayo lawama zinakwenda kwa mwamuzi moja kwa moja. Ukiangalia tukio la Prince Dube dakika za mwishoni kabisa, pia baadhi ya matukio ambayo Himid Mao alikuwa akiyafanya sana sana zile faulo, watu wengi wanaamini asingemaliza dakika 90. Tukianza na tukio la penati la Prince Dube ambapo wanayanga wengi na wanamchezo wengi wanaamini kwamba Yanga wamenyimwa penati.
Ya, unajua lile tukio nimelitizama mara mara kadhaa. And of course lile tukio lilistahili kuwa penalty kwa sababu lilikuwa linawahusisha wachezaji wawili, Prince Dube na Yeison Fuentes, si ndio? Prince Dube alikuwa ndo mwenye umiliki wa mpira anaelekea kushambulia, na kulikuwa kuna gap baina ya Yeison Fuentes na mlinzi anayemfuatia, nafikiri atakuwa ni Yoro Diaby. Kulikuwa kuna space hapa katikati ambayo Prince Dube aliiona akaturn na ule mpira kwa ajili ya kushambulia ile eneo ambalo liko pale au kujitengenezea mazingira ya kuweza kushoot au vitu kama hivi ndani ya box. Sasa ukijaribu kuangalia engo ya hivi ya sijui ni yani kabla ile engo ya kuzoom, ile engo ya juu, sijui ni Sijui ni wide au horizontal.
Ya wide, tuseme wide, ukiangalia wide.
Ule mpira ni kama uli change direction, ukimaanisha kwamba yes, Yeison Fuentes aliugusa ule mpira, sijui unanielewa vizuri. Lakini ukija ukiangalia sasa ile engo ambayo ya pili ambayo wameizoom, utagundua kwamba Prince Dube ali turn, yule Yeison Fuentes alikuwa ameweka mguu kwa ajili ya kumobstruct mpira ukamgusa Yeison Fuentes. Yani sio kwamba Yeison Fuentes aliweka mguu aucheze mpira, yani wakati ameweka mguu na kwa sababu Prince Dube alikuwa tayari kasha muadaa pale, ule mpira ukamgusa kidogo Yeison Fuentes, na Yeison Fuentes akawa ameweka mguu kwa lengo la kuhakikisha kwamba yule Prince Dube haendelei na safari yake pale, kwa sababu probably kulikuwa kuna space mbele ambayo ingeweza kumfanya kufanya maamuzi yoyote, either kushoot na kufunga au kuweza kutengeneza nafasi kwa mwenzake in case au vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kinachokuja kumhukumu ni kile kitendo cha kumzuia, tunaita obstruction. Sio, umeelewa vizuri? Lakini hilo hilo tukio, kwa mfano ingetokea yule Yeison Fuentes akacheza mpira, yani akauchallenge ule mpira akaupata akaugusa, alafu katika kuugusa kukaenda kukazalishwa contact baadaye mbeleni, sio, unanielewa vizuri? Isingeweza kuwa penalty kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa wanazingatia. Kwa mfano unaweza kusema penalty haimaanishi kwamba ukigusa tu mpira basi haitokuwa penalty. Unaweza ukagusa mpira lakini still bado ukahukumiwa kwamba umecheza foul pamoja na kwamba umecheza mpira, kama ukiwa umefanya reckless challenge, manake ile umeingia tu pasi na kuangalia tahadhari ya mpinzani wako, kama unaweza kuendanger usalama wake na vitu vingine kama hivyo. Haijalishi umecheza mpira au hujacheza mpira, penalty. Sio, unanielewa vizuri? Lakini pia ile excessive use of energy au force, kwamba umetumia maguvu, yani sukuma huko na nini na nini, hata kama umewini mpira Pale inakuwa considered as a penalty.
Kama vile tunacheza rugby.
Sasa kwa ile yeye Yeison Fuentes hakuwa ametumia maguvu na nini na nini, lakini kinachomhukumu ni kwamba alimuobstruct Prince Dube ambaye alikuwa na uwezo wa kuufikia ule mpira na kwenda kuucheza na kumnufaisha, sio tu kuufikia na kumnufaisha, kwa sababu tayari alikuwa anaiface lango moja kwa moja na pengine angeenda kwenda kuscore. Kwa hiyo ilistahili kuwa penalty na sio tu kuwa penalty, na Yeison Fuentes alitakiwa kupewa kadi ya njano. Unanielewa vizuri? Kwa mujibu wa sheria. Sawa. Kwa hiyo kwa pale Yanga wakilalamika, yes, 100% wamedhulumiwa, kwa hiyo wana haki ya kulalamika. Unanielewa vizuri? Yeah, lakini kuna tukio jingine nimeliona ambalo limeenda ku affect outcome ya mchezo, ni pamoja na ile tukio ambalo liliamuliwa offside kwa upande wa Yanga, likimhusisha Maxi Mpia Nzengeli, pasi inapigwa na Allan Okello. Na Allan Okello jana nafikiri alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na moments kubwa kwenye mchezo, naye alikuwepo kwa sababu kuna attempt alifanya ikaenda nje kidogo ya box, namaanisha nje kidogo ya lango
Kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza ile alipiga shuti la chini chini ambalo lilikuwa linalenga kutafuta far post.
Lakini ikashindikana. Lakini alitoa ile pasi ambayo ilikuwa wakati anaitoa yule Maxi Mpia Nzengeli alikuwa onside, manake hakuwa amezidi kuliko second last defender. Kwa hiyo mwisho wa siku umakini tu ukakosekana pale na ikaamuliwa kwamba ni offside, lakini Yanga wakawa wamenyimwa hiyo nafasi ya kuweza ku progress shambulizi ambalo tunasema promising lingeweza kuwa shambulizi la hatari na pengine lingeweza kuwa bao. Lakini haya matukio mengine haya ya ndani ya uwanja, nafikiri mwamuzi Ali Mnyupe alikuwa sahihi kwenye maamuzi mengi sana. Mengine ni mihemko tu na zile hisia za mashabiki, pale iwe hivi pale iwe hivi, lakini asilimia kubwa game aliimudu, na mimi ndio maana sikutaka sana kuongelea sana matukio yake na nini na nini, kwa sababu game kwa asilimia kubwa sana aliweza kuimudu, yani kwenye haya matukio, tafsiri ya matukio haya na hizi sheria alikuwa sahihi sana jamaa, nampongeza.
Kwa hiyo refari au waamuzi wa jana unaweza ukawapa asilimia ngapi chini ya 100?
Unajua sasa hapo changamoto ni kwamba umeona kwa mfano kwenye mpira goalkeeper anaweza akafanya saves nyingi, lakini akafanya kosa la ambalo linaweza likazalisha bao la moja kwa moja. Wakajikuta zile rating zake zimeshuka sana. Kwa hiyo ile la mwisho tu kitendo cha kuwanyima Yanga penalty ndo kinaenda kuaffect sana performance yake ambayo inaonyeshwa ndani ya uwanja. Lakini kwa mfano lile tukio lisinge kuwepo, mimi ningeweza kumpa hata 95, lakini kwa sababu limesha exist limeshuka, nampa tu asilimia 65.
65.
Kwa sababu ile ilikuwa ina uwezo wa kuamua, yani ile ilikuwa ni nafasi ambayo ingeweza kuamua au ingeweza kutenganisha mchezo.
Tukitoka hapo Heavyweight, matokeo ya jana yanatoa taswira gani kwa wapinzani wa Yanga ambao tunasema Simba ambao ni wanaonekana kwamba ni title contenders, wamepunguza gap. Wewe unahisi inajenga taswira gani hapo?
Unajua Simba ni kama wamerudishwa kwenye uhai wa mbio za ubingwa, kwa sababu kama jana Yanga wangeshinda Simba wangeona gap lingekuwa ngumu sana kuja kulicapitalize, kwa sababu hizi timu zingine ukitoa Azam na Simba kuichallenge Yanga huwa inakuwa ngumu sana. Inawezekana Yanga akawa kwenye performance ya kawaida, lakini still bado akashinda hizo mechi kwa moments zozote zile, free kicks, makona, manini manini. Yani hata kama Yanga atakuwa mbovu vipi anaweza akashinda, pamoja na zile mistakes ambazo hizi timu ndogo ndogo huwa wanazicommit wakicheza na Simba na maanisha na Yanga. Kwa hiyo hili gap maana yake ni kwamba kama Simba atashinda mechi zake mbili, maana yake atapunguza lile gap la alama mpaka kufikia alama 3. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo kama wataendaenda, maana yake Yanga na Simba zitakuja pengine kuamuliwa kupitia head to head mechi zao, kwamba labda mechi ya pili atakayeshinda basi anaweza, kama tukashuhudia kama yale ya msimu uliopita. Lakini so far naamini ni motivation fulani. Simba wamerudishwa kwenye uhai na ile title race imekuwa imeanza kunoga sasa na kuanza kuongeza ushindani. Kila timu haina tena room ya kuangusha tena alama. Kwa hiyo kama Simba watakuwa na consistency tu ya kuokota alama tatu, sio alama tu, alama tatu kwenye mechi zake na kuhakikisha kwanza hizi mechi mbili ambazo wako nazo wanashinda, basi probably wanaweza wakawaweka kwenye pressure kubwa sana Yanga, lakini vile vile wanaweza waka overturn na wanaweza wakachukua ubingwa. Lakini narudia, consistency ya kushinda, kwa sababu sawa mpinzani wako anaangusha alama, ili uweze kumfikia lazima nawe ushinde. Ukienda mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ukatoa sare, utakuwa ile sare ambayo alitoa dhidi ya Azam kwako inakuwa haina tena faida, kwa sababu zile alama mbili ambazo huyu aliziangusha njiani, wewe umeenda kuziangusha mbele ya safari. Kwa hiyo ugumu wa kuchukua ubingwa ndio unakuwaga hapo kaka. Unadhani watu hawaangushi alama? Yeye kila timu anaangusha, ila sasa utofauti wa kuangusha alama ndio unakuja kuamua kwamba huyu anaangusha ngapi, huyu anaangusha ngapi, huyu anaangusha ngapi. Kwa hiyo mbio za ubingwa kaka, naona zitakuwa nzuri sana msimu huu.
Kuna kauli moja ameitoa msemaji afisa habari wa Azam FC Ibwe Amesema Depu ni mshambuliaji hatari kwa timu ndogo.
Ah, sawa. Unataka nisemeje hapo?
Wewe sasa ndo useme kwenye hizi dabi Depu umemwona vipi?
Ah, mimi binafsi pia nikwambie kitu kimoja, yani mimi mechi ikiisha bila bila huwa sipendi kumpoint mchezaji mmoja huyu, huwa sipendi sana hiyo, kwa sababu kushambulia ni kazi ambayo inahusisha timu nzima na hakuna sehemu au sheria ambayo inamzuia mtu yoyote kufunga bao hata kama ni goalkeeper, as long as tu lile bao lisiwe na uvunjifu wowote wa kisheria ikiwemo labda kugusa mkono na labda ku commit foul before goal haijafungwa na vitu vingine, lakini goalkeeper ma central defender, manake yule goalkeeper wa timu pinzani anapaswa kuwa na umakini na wachezaji 11 wa timu pinzani, kwa sababu hakuna anayezuiliwa kufunga bao. Lakini ukiniambia hakuperform sio kweli, kwa sababu mechi kubwa huwa zinaamuliwa na moments, na yeye alikuwa na moments zake. Kwa mfano ile move ya bao ambayo iliamuliwa kuwa ni offside, ingawa haikuwa offside, ambaye aliuhold ule mpira na kutengeneza yale mazingira ya kupiga pasi kwa Allan Okello alikuwa ni huyo huyo Depu. Umenielewa vizuri? Amepiga pasi kwa Allan Okello, lakini kitendo chake cha kudrop ndo kikafanya yule Maxi Mpia Nzengeli apate space ya kuweza kushambulia kwenye lile eneo. Kwa hiyo ni kila mtu na anavyoona mpira. Hatuwezi kufanana kwenye maono. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri ni mshambuliaji mzuri tu, na mimi kwangu mimi niambiwe nichague mshambuliaji ambaye anafunga kwenye mechi kubwa tu au mshambuliaji ambaye atanipa consistency ya kufunga, ingawa hata kwenye mechi kubwa hizi anaweza asifunge, lakini consistency yake ya kufunga ni kubwa. Mimi nitachagua mshambuliaji ambaye ana consistency ya kufunga. Umeelewa? Kwa sababu hizi mechi kubwa sio lazima afunge yeye, atafunga wengine, lakini game nyingi zaidi ni ndogo. Yaani hizi utakutana na Dodoma Jiji, utakutana na Mungo, utakutana na Tabora, utakutana sijui na nani na nani na nani, ni nyingi hizi. Kwa sasa haya uchague yule amfunge, aje amfunge Simba akae mwaka mzima aje kukutana tena na Simba ndo afunge, au afunge mechi 10 mfululizo hapa.
Apige Mbeya City, Dodoma, Dodoma Jiji nani
Kwa hiyo mimi kwangu naamini ni mimi timu mshambuliaji mzuri ni yule ambaye ana consistency, kwa sababu hata Erling Haaland kuna kipindi alishai kulaumiwa sana, timu yake ya taifa alikuwa hafungi.
ana consist.
Sinaelewa vizuri, lakini haimaanishi eti ni mshambuliaji mbaya eti kwa sababu timu ya taifa hafungi mabao. Hiyo inawezekana hiyo.
Haiwezekani.
Kwa hiyo hivyo mwisho wa siku ndio hivyo, kwa sababu mechi kubwa mchezaji ambaye anakuwa hatari au anaonekana hatari ndio mchezaji ambaye atakuwa chini ya ulinzi mkali pia. Kwa hiyo sometimes sio lazima yeye afunge, lakini yeye uhatari wake unaweza ukatumika kama chanzo cha kucreate nafasi kwa wachezaji wengine, si ndio? Yes, kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, HEAVYWEIGHT Dulla, hapo tumefika mwisho. Waage watazamaji wetu wa JM News TV.
Haya bana, mimi nashukuru sana, napenda sana kazi zenu, mnafanya kazi vizuri sana. JMTV, JMTV News, JM News TV nawakubali sana wanangu sana, tutakuwa tuko pamoja Mwenyezi Mungu akijalia.
JM News TV.
Basi mimi muda wowote mkinihitaji, nikipata nafasi tutakuwa tunamaliza.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Asante sana.